Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Leo ni tarehe 17 ya mwezi wa 4 mwaka 2022, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimetrend kwenye mitandao ya kijamii. Leo nina gazeti moja pekee ambalo limetrend kwenye mitandao ya kijamii, gazeti la Sports Extra. Jumapili nyingine tulivu kabisa. Kwa Wakristo leo ni Pasaka, so naweza nikasema Happy Easter Day. Lakini pia niseme kwamba kupitia gazeti la Sports Extra kuna mambo mengi ambayo yanaelezea jambo hili na yaliyofanya gazeti hili lina trend kwenye mitandao. Moja kwa moja nitaomba nikusomee taarifa zote ambazo zimefanya gazeti la Sports Extra lina trend leo katika mitandao ya kijamii. Ni kwamba taarifa kubwa inasema hivi: baada ya Bigirimana chuma kingine kinatua Yanga. Baada ya Bigirimana chuma kingine kinatua Yanga. Ni pendekezo la kocha Nabi, anacheza nafasi zote za ulinzi, mwenyewe azungumza na Sports Extra. So ni mambo ambayo yanazungumzia usajili wa Young African wanaotegemea kufanya msimu ujao katika dirisha kubwa la msimu ujao, kwamba baada ya Bigirimana chuma kingine kinatua Yanga. Ni pendekezo la kocha Nabi, anacheza nafasi zote za ulinzi, mwenyewe azungumza na Sports Extra. Morrison aonywa kuhusu VAR. Leo kutakuwa kuna mchezo kati ya Simba Sports Club lakini pia na Orlando Pirates, hatua ya robo finali ya kombe la shirikisho Afrika. So unaambia kwamba Bernard Morrison aonywa kuhusu VAR. Mambo ndivyo alivyo. Lakini pia Simba Sports Club yaimaliza Orlando mapema, kwamba Simba Sports Club yaimaliza Orlando mapema. Sakho awapa jeuri Kapombe, atoa vitisho. Milioni 400 za mshusha Bigirimana Yanga. Milioni 400 za mshusha Bigirimana Yanga. Engineer Hersi afanya naye kikao kizito usiku. Naambia kwamba huyu ndio mchezaji ambaye ni ghali zaidi katika ligi kuu ya Rwanda, japo ana uraia wa Burundi. Sasa unaambia kwamba milioni 400 za mshusha Bigirimana Yanga, Engineer Hersi afanya naye kikao kizito usiku. Ni usajili ambao Yanga Sports Club wanaendelea kuweka mambo sawa ili kuelekea msimu ujao wawe fiti zaidi, na ukiangalia wanaenda kushiriki kombe la klabu bingwa Afrika. Kwa habari hizi na nyinginezo na gazeti hili ambalo limetrend kwenye mitandao, utakuwa na maoni yapi kwenye upande wa comment ya comment section. Asante.